Samaki ambaye mara zote huwa anajificha ziwani au baharini, siku zote mara nyingi hakamatwi na ndoano ya mvuvi. Kwa hiyo nikukaribishe mwanamichezo kupitia Mpenja TV. Tuzungumze yale ya kimichezo kama ilivyo kawaida yetu. Ukiona kipaza sauti cha Mpenja TV basi jua hapa hakiharibiki kitu na tunazungumza michezo. Wile usiwaonyeshe kwanza pembeni ambaye nipo naye mgeni wa leo ametutembelea headquarters za Mpenja TV. Niwakumbushe tu kwamba kuna maji haya GSM Water. Bosi amesema tukate kiu. Bosi amezungumza kwamba tukate kiu. Wewe ni nani ambao unaweza ukapinga bwana kauli ya bosi mkubwa kabisa? Na sifa za haya maji bwana ni yana ubora zaidi ya ubora wenyewe, na ukinywa ukipiga pafu kidogo unapata msisimko ambao haujawahi kuupata maishani mwako mote. Haya ni maji ya GSM. Nitamuuliza na mgeni wangu hapa anayaonaje, na nitamwambia apige pafu, na ameshapiga, nimempa ilikuwa ni chupa nzima. Sasa nashangaa sasa hivi imeshapungua kidogo, kashapiga na anapiga. Ni Mwalimu Yanga, shabiki wa klabu ya Yanga na ni mwanachama pia. Unayenisikiliza na unayetazama sasa hivi ni Sports Lady Betha Mlimi wa BM, nyuma ya kamera ni Wilvin Trend. Tuzungumze na Mwalimu Yanga hapa. Bwana, ulikuja huku moyo unadunda, lakini baada ya kunywa haya maji nimeona kama pressure imeshuka hivi.
Huyu anaitwa Ghalib Said Mohamed, tarehe 2 Oktoba. Mwamba kweli kweli ameleta maji ambayo amesema tukate kiu. Mimi nasema duniani hakuna taasisi kubwa zenye maandishi matatu wakafanya vitu ambavyo vidogo vidogo.
Kata kiu.
Tunazungumza GSM Ghalib Said Mohamed tarehe 2 Oktoba 1986. Unazungumza utajua tu, utazungumza USA, United States of America.
Kwa mwaka gani huo?
Maandishi haya matatu, tarehe 7 Julai mwaka 1776 unapata uhuru. Kwa watu wenye maandishi matatu duniani ndio wanafanya vitu vikubwa duniani. Nenda CAF. CAF maandishi mangapi? Matatu. Yaani watu wenye maandishi matatu ndio wanafanya vitu vikubwa duniani. Sasa leo unakunywa maji ya Ghalib Said Mohamed GSM mwenye maandishi matatu duniani. Ukikuta maji na maandishi matano sita usinywe, achana nayo hayo. Achana nayo, hakuna duniani maji ambao au vitu ambavyo vina maandishi zaidi ya 10. Ni maandishi haya.
Matatu.
Unazungumzia USA, United States of America, unazungumzia Ghalib Said Mohamed, unazungumza na CAF barani Afrika peke yake.
Baada ya kupiga pafu umeonaje? Au umesisimka fulani hivi?
Yaani nilikuwa na kiu tangu huko nilipotoka huko Mpiji Magole huko. Kiu kimenibana kweli kweli, nimepiga pafu la kwanza, pafu la pili, pafu la tatu hivi.
Na unapiga mapafu makubwa.
Haya maji naweza kula, naweza meza hata kreti zima.
Usijali, kunywa tu.
Dazani. Relax.
Anapiga maji ya GSM. Mwalimu Yanga anakunywa kweli, hata masiara limeisha
Pharmacy. Hii imeisha, mwambie Mpenja anekee katuni langu pale kuondoka nayo.
Basi ukitaka nyingine kunywa.
Asante, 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 asante.
Bwana Mwalimu Yanga umefika hapa, nimekuona kama pressure ya dabi imeanza kupanda. Naongopa.
Kwanza jambo la kwanza, dabi mara nyingi kwanza dabi manake hakuna dabi nyepesi, jambo la kwanza. Lakini dabi hii tunaenda dabi ambayo imepoza sana. Imepoza katika muktadha wa aina tatu. Muktadha wa kwanza, ukiangalia dabi zote zilizochezwa mwezi Novemba, zimechezwa dabi 16 mwezi Novemba. Sare zimetoka 6, afu Simba mwezi Novemba zote amekufa dabi 4. Unanielewa? Lakini vile vile ukichukua mechi 10 za mwisho, ukichukua mwaka 2020 mpaka mwaka 2024, mechi 10 za mwisho, Yanga ameshinda mechi 4, unanielewa? Simba ameshinda mechi 1, sare 5. Tunaenda kwenye dabi mara ya mwisho, mtani amepigwa mara 3 mfululizo. Tunaenda kwenye dabi mara ya mwisho, mtani amefungwa kwenye ngao ya jamii. Tunaenda kwenye dabi mara ya mwisho, Yanga amechukua vikombe viwili mfululizo, amechukua ngao ya jamii, amechukua na Toyota Cup. Tunaenda kwenye dabi, mtani ipo na shirikisho, Yanga ipo katika CAF Champions League. Unaona huo muktadha, unaona huo uzito? Ni sawasawa leo unamchukua ndugu yangu Mandonga, alafu unamchukua labda na nani na Mwakinyo. Unajua kabisa hapa Mandonga anaenda kupasuliwa kwa sababu Mwakinyo uzito wake mkubwa.
Hapana, inaweza katokea kapigwa.
Hiyo imetokea, maana yake inaitwa miujiza. Yaani wewe kwa akili za kawaida wewe hapo, inawezekana maji kao na bahari hapa. Inawezekana wote wakatembea kwenye bahari wakazama. Wewe ukatembea ukapata juu, ukatembea juu ya bahari. Hiyo inaitwa muujiza.
Kwa hiyo Simba kushinda mechi ya dabi ni muujiza.
Ya dabi. Yaani Simba anaenda kwenye dabi kama underdog.
Kwa nini?
Mfano nimekutolea mfano wa kwanza kuwa katika dabi 10 za mwisho. Simba amepasuka dabi 4. Ameshinda hii.
Moja.
Katika mara ya mwisho iliyo kutokea, Simba amepigwa mara 3 mfululizo kwenye dabi. Mara 3 mfululizo kwenye dabi. Dabi ya msimu uliopita ambayo mwaka jana ile. Simba walikuwa wameshinda kwenye ngao jamii, alipiga Yanga kwenye dabi, si ndio? Ikaja Yanga akaja kulipiza kisasi, ndio? Tunaenda kwenye dabi Simba wakiwa dhaifu. Wadhaifu kivipi? Niulize, sema kivipi?
Na ndio bwana nataka nikuulize na ukao unaendelea.
Nasema wadhaifu kwa sababu nimeusema msimu uliopita Simba alienda kwenye dabi akiwa ni bingwa ngao ya jamii. Unanielewa? Simba akiwa ameenda kwenye dabi ameshinda mechi 5 mfululizo za ligi kuu. Mechi ya 6 anafungwa na Yanga uliopita.
Msimu uliopita.
Msimu huu Simba anaenda kwenye ngao, anaenda kwenye dabi, ameshika nafasi ya 3 ngao ya jamii. Si unanielewa? Msimu huu anaenda kwenye dabi mechi ya 6, mechi 4 ameshinda, mechi 1 ametoa sare. Si unanielewa? Simba anaenda kwenye dabi msimu uliopita Simba alikuwa kwenye CAF Champions League. Msimu huu Simba anaenda kwenye dabi ipo shirikisho. Unaona mazingira hayo? Ukiona mazingira yote unaona kabisa Simba anaenda kama underdog. Vile vile amwangalia Simba ambaye anamtegemea tegemeo lao na nani? Ni Pipin Kamara, si ndio? Goalkeeper wao.
Spiderman.
Jiulize msimu uliopita walicheza mechi isiyopungua karibia 4, kipa wao hakuruhusu goli. Kipa wao huyu kila mechi 2 anaruhusu goli. Si unapata picha hiyo? Yaani Kamara ukimchukua kwenye ngao jamii, mechi ya Yanga na Simba, mechi moja karuhusu moja, mechi moja hajaruhusu. Ukichukua mechi 4 za ligi kuu, chukua mechi 2, mechi 4, kafunga goli hizi. Ana wastani wa mechi 2 kuruhusu goli. Mechi za kimataifa amecheza moja, ameruhusu goli 4-1 kule kwao.
Lakini dabi
Nimeuliza sasa hapa tunazungumza sababu dabi wanacheza watu. Dabi wanacheza wachezaji.
na kule wanakuwa 11 na huku 11.
Na huku 11. Mimi nazungumza wachezaji ambao wanacheza kwenye dabi. Kwa sababu hamna miujiza ambao wataenda kucheza kwenye dabi. Ni hao watu ambao tuna discuss ndio wanaenda kwenye dabi. Ndio timu hii ambayo tuna discuss inaenda kwenye dabi. Dabi ni nikomea tabia zake. Jambo la pili nimekwambia katika mwezi Novemba kwenye dabi zote ambazo tumecheza, Simba akiwa mwenyeji amekufa zote.
Sasa huu ni mwezi Oktoba
Nimetoa mfano Novemba, si ndio? Novemba ambapo tukutana mechi 8. Si ndio? Nizungumza mwezi Oktoba, usu mwezi Oktoba huu. Tumekutana katika mechi 16. Mechi 16.
16.
Katika tarehe 19 hatujakutana nao. Lakini katika mwezi Oktoba mechi 16. Mechi 16 naweza kuambia hizi, mechi 8. Simba ametoa sare 4, akafungwa mechi 4 akiwa mwenyeji.
Na safarini mwenyeji, unataka kumaanisha nini mwalimu Yanga?
Waambie wa Tanzania Simba mechi ya mwisho akiwa mwenyeji alipigwa bao ngapi?
Tukumbushe.
Mechi ya mwisho Simba ni mwenyeji apigwa bao 5 na Yanga. Au sasahau? Kwa hii Simba anaenda kwenye mechi anakuwa na uoga ambao wa kupitiliza. Kwa ni muda mwafaka sisi kama Baraka Mpenja niwaambie serikali na uambie watu wafanya huduma ambulance ziwekwe nyingi kwa ajili ya kuokota mashabiki wa Simba.
Watafanyaje? Na ni kwa nini?
Mkamtafute Mama Boko muulize mechi ya dabi ilitokea ni nini. Mama Boko si rafiki yako? We baada ya kumaliza mimi kamuulize Mama Boko kwenye dabi ya bao 5 kilitokea ni nini? Kamuulize Kisugu baada ya bao 5 kilitokea ni nini? Serikali pata shida.
Unataka kusema kwamba alizimia?
Narudia tena, serikali pata shida. Serikali tumia gharama nyingi kwenye dabi ile kwa ajili ya kwenda kuwahudumia mashabiki wa Simba. Sasa maana tunasema kama unao, nimekutajia mazingira timu yako yote hivyo. Kama una moyo mwepesi, wewe baki nyumbani, kaa nyumbani, chukua vidonge vyako vya pressure, weka mfukoni.
Unawatisha bwana.
Siwatishi.
Na wao wamejipanga, ukumbuke dabi wanakuambia lazima zile tano baya ubwela wanaenda kuonyesha tarehe 19 Oktoba. Unataka afu unaanza kuwatisha.
Mimi siwatishi, mimi nimwambie hivi. Tunaenda kwenye dabi, nimekutajia mazingira ya dabi. Kwanza nimekuwa nimekutajia ushahidi wa kihistoria tukutana katika dabi. Ya pili nimekutajia ushahidi wa kimazingira ambao kwenye dabi. Ya tatu nakutajia ushahidi wa performance kwenye dabi. Hakuna zile zana za zamani unasema eti mtu akiwa mbovu anamfunga mzi.
Yanga miaka yote mitatu mfululizo mzima na mpasua Simba kama amemkodi. Si unanielewa? Yaani huwezi kusajili wachezaji wadogo wadogo ukategemea dabi miujiza, haipo duniani. Leo tunaona Tottenham na Arsenal kule Uingereza. Arsenal ampasua Tottenham kwa sababu Arsenal wana kikosi kizuri. Aya, yani haipo muujiza huo. Ndio maana tukasema mimi natoa ushauri wangu tu, tena huo wa kipekee. Mimi nawapenda, nawasaidia.
Unawasaidia.
Kabla maduka hajapandisha bei za paracetamol, yale midawa ya kuchua, ile madawa ma pressure, si ndio? Wewe nunua mapema, weka mfukoni. Baada ya dabi unakula madawa yako, unapunguza pressure. Kwa sababu mimi naamini mashabiki wa Simba wengi ndio wana pressure kulingana na timu yao. Wewe Yanga, kuna mtu mshabiki wa Yanga atakuwa na pressure? Yanga hii ina pressure. CAF Champions League goli 17.
Sasa nilikuwa nazungumza na mashabiki mtaani wa Simba, wanakuambia wao sasa hizi wamsajili vijana, nyewe mna wazee, itajulikana hapo. Vijana na wazee bato hapo. Bato ya babu na mjukuu wake.
Sasa hapo hiyo hoja ya wazee, na mimi ni tungesaidiana kwa sababu hapa mimi ndo utanisaidia. Kipa wa Simba ambaye kabisa ikopo ni key player wake mpaka sasa hivi, kwa sababu huyu Kamala amekuja ni mshamba wa dabi. Ni mshamba wa dabi, ndo dabi yake ya pili, si ndio? Nazungumza kina Ayubu, nazungumza kina Manula, wazoefu wa dabi, si ndio? First 11 na Simba, kipa aliyopita, Simba aliyopita ni Ayubu Lakedi, si ndio? Ayubu Lakedi amezaliwa mwaka 1991. Anakuwa miaka mingapi? Almost ana miaka 29, acha 91. Amezaliwa 93, ana miaka 20, 93, 94, 94, ana miaka 29. Ukiangalia kuna simu yako hapo utaona katika profile yake ana miaka Diarra ana miaka 29. Unanielewa? Kapombe amezaliwa 1992. 90?
92.
Yaani mimi kama naongopa, chukua simu yako kubwa angalia hapo profile yake.
92.
92. Ana miaka mingapi?
32.
32. Mimi beki yangu namba 2 ya Okwasi amezaliwa 96 na miaka mingapi? 28. Unanielewa? Nazungumza Shabalala.
Shabalala.
Shabalala anasema yeye kwa mujibu yeye ana miaka 28. Kazaliwa 96 kwa mujibu wake ana miaka.
28.
Mimi Baka mchezaji bora wa mwezi huu Oktoba ana miaka 24. 28 28 nani ni mkubwa?
Wa 28 always.
Ni mkubwa, si ndio? Nazungumza katikati mimi na Baka. Baka ana miaka 23. Fonde Shemaloni amezaliwa 96 na miaka 28. Nani mkubwa?
Wa 28 always.
Nazungumza mimi Dickson Job amezaliwa mwaka 2000 na miaka 24. Unanielewa? Yeye beki wake kabisa anasema kitasa wa muda wote anazungumza Hamza, si ndio? Kazaliwa mwaka gani? Sasa miaka 25.
Ni mdogo bado.
25 28 mkubwa, tunaangalia ili tujue nani mzee nani kijana, kwa sababu ndio Costa Simba ambacho kinachoanza.
Lakini
Haujajibu swali. Yaani nani mzee?
sasa uzee wa mtu hautokani na umri tu. Muda mwingine mwili, muda mwingine uzito wa kukimbia.
Yaani wewe ukiambiwa bwana mimi Jeni mimi na yeye nani mzee, utasema kwa sababu gani? Uzee wa kwanza unapimwa na umri. Umri alitemani kama ni mzee au ni kijana. Hiyo alipokuja na hoja yao mimi nikasema tufanye mjadala wa wazi, aje msemaji wao, kwa sababu hizo nazitaja mimi sitoe kichwani, zipo ni pasipoti zao wanazitumia za kusafiria. Kwa unaona Simba wamesajili vijeba na vizee. Lakini kwa sababu mimi namkumbuka Ismail Danilaga alisema mashabiki wa Simba mambumbumbu hawataki kufanya research.
Kwa hiyo unasimamia hapo kwamba
Narudia tena, Simba wamesajili vijeba na vizee. Yoyote anaibisha haje mbele tufanye mjadala wa umri wao. Lakini hiyo Yanga simekutana na Simba msimu huu. Ball possession Yanga 53 Simba 47 first half katika ngao ya jamii. Second half Yanga 52 Simba 48. Shoot on target Yanga 6 Simba 2. Unanielewa? Nani amezidiwa?
mwenye possession ndogo.
Kwa maana yake Simba alikuwa ni underdog. Ndio maana walifungwa bao moja, wakapiga vigoma na mtaani kushangilia. Yaani mashabiki wa Yanga wanatoka Benjamin Mkapa wanakasirika. Yanga imeshinda bao moja, imemiliki mpira, imepiga ball possession nyingi, unaelewa? Imepiga shoot on target nyingi, imefanya kila kitu. Refari sasa kaeka magoli matatu mfukoni, mashabiki wa Yanga watoka mtaani wanalalamika, mashabiki wa Simba wanapiga vigoma.
Unaelewa sijui? Sasa wewe ukiniambia mimi huyu nani mzee, wewe ndio utakaoambiwa Tanzania katika umri nani mzee na nani bora. Huo ndio ubora wa Yanga.
Na mtaenda kuonyesha Oktoba 19.
Sio kuonesha, tushaonesha.
Mtaendelea kuonyesha.
Si unanielewa? Yaani ni sawa sawa na vita ya kwanza ya dunia. Si unaelewa? Yaani vita ya kwanza ya dunia Ujerumani sio Australia na Bulgaria. Wanaenda na marungu huku wanaume Urusi, wanaume Uingereza, si unanielewa? Wanaume Ufaransa wanaenda na mabomu ya nyuklia. Yaani sisi na nyuklia, wao wanaenda na marungu kwenye vita. Hiyo itakuwa ni vita.
Lakini mmekuwa na ujasiri sana kutokana na matokeo mazuri mfululizo ya dabi. Hamuoni kwamba maisha yanabadilika, mpira utabiriki?
Huo mpira utabiriki ni kwako wewe. Mpira ni science, football is science. Yaani mpira ni sayansi, unaonekana. Mpira sio dhania. Hatuendi katika dabi kuweka dhania kuwa eti mpira utabadilika. Ah, utabadilika una nani? Yaani unamkwala ndio mpira ubadilike. Yaani mwenzako wana Jean Baleke lina Prince Dube limeshafunga Afrika imeshindikana. Wewe una Mukwala unabadilikaje mpira? Yaani wewe una kababu pembeni sio kapombe, mwenzako na Yoko kijana mdogo anakimbia kama upepo. Huku na CGR huku Baka. Sasa hivi Baka likimbii. Linapande kama angani kama lidege. Wewe una nani? Wewe una nani? Mwenzako ajigidiana national team inadaka Kamerun huko Mali imedaka nusu finali. Huko bingwa lina tuzo. Si unaelewa? Huko katika kombe la shirikisho imecheza finali na tuzo kipa bora. Wewe una nani? Haujajibu swali, wewe una nani?
Mimi nani sasa kama nani yani?
Yaani hapo ndako uzungumze wewe kama kwa niaba ya mashabiki wa Simba. Ili uambie una Simba, mimi nina huyu.
Kuna wachezaji wazuri, kuna kina Ateba, kina Mukwala, kina Abdulrazak Hamza.
Lete mic hapa. Sikiliza. Hawezi kaniambia Ateba. Ateba anaenda kwenye dabi ni kama mshamba kwa sababu hajawahi kucheza dabi tangu azaliwe.
Lakini mchezaji mzuri.
Na yote narudia, tangu kuumbwa kwake hajawahi kucheza dabi. Ametoka Algeria. Algeria unazungumza Usma na Ems Aja ndio anacheza dabi. Yeye ametoka JS Kabylie. Unanielewa? Yaani anaenda katika dabi ni mara ya kwanza, ni kama kuku mgeni. Hajawahi kuona atmosphere ya dabi. Anazungumza kwa sababu dabi haijui. Akienda Benjamin Mkapa, akiona atmosphere ya mashabiki wa Yanga wamejaza 60,000 uwanja, wakiona kijani na njano. Unaelewa? Ndio atajua hii ni dabi. Hajui dabi. Wewe muulize Fonse Malone anasemaje kuhusu dabi. Ona mbona kuwa anajua dabi wamekaa kimya. Yaani angalia Ateba, yani Ateba anashindwa kuwafunga Kosti, anashindwa kuwafunga Dodoma. Wewe ndio ukamfunge Baka. Yaani Baka lile limemkaba mtu anaitwa Peter Shalulile, unajua Peter Shalulile wewe? Ndio steka bora katika ligi ya Afrika Kusini SPL. Ndio steka bora. Lile dakika 180 ana shoot off target, so on target, off target. Wewe Ateba Kosti tu hapa na kutoa upepo. Wewe utatembea kwa Baka. Kaangalia ile Kongo, wewe Kongo simeangalia Kongo ile national team. Waulize wale wakina Mayele. Bingwa barani Afrika, kaya hapa dakika 180 hana shoot on target. Wewe ni nani?
Kwa Ateba hataweza kupata shot on target.
Narudia tena, so shoot on target, shoot off target.
Hapati.
Kwa Baka, Baka unamjua unamsikia wewe? Wewe Baka unamjua? Hakuna binadamu mwenye roho mbaya duniani kama Baka. Si tupo tarehe 19? Kwa ni mbali.
Sio mbali.
Yule kwanza atafika tu atashangaa. Si kama wenzake na Chazaua mechi ya dabi. Amefika ndo mara ya kwanza na shangaa shangaa. Hii ndio Benjamin Mkapa watu 60,000. Watu wamewasha moto. Tunataka dabi. Kwa shangaa kapigwa kidude, kapigwa cha PS sasa kama mfukoni cha tatu kwa Famasiana Yanga ni wale wote kina Debora ndo mara ya kwanza cheza dabi. Hii ni dabi ya pili. Kwa wachezaji wa Simba hatuzungumzi timu, tuwazungumza wachezaji wanaenda ni kama wageni kule dabi.
Basi
Yanga una experience na exposure ya dabi.
unaziona ngapi?
Inshallah Mwenyezi Mungu akibariki ni kama za 1938 bao 90 zipo leo. Bao 19. Bao 90 zipo.
90.
Mwaka 1938 tarehe 14 mwezi wa 7 tuwapiga bao 90 zipo wakileta masiala.
Kunywa maji, kunywa maji ya GSM. Poza ko, poza ko. Ni mwalimu Yanga amezungumza kweli kwa mbwembe kwamba tarehe 19 Simba anapigwa bao 90. Tuichukue hii na tuihifadhi asije akakimbia baada ya mpira bwana, kwa sababu ni mpira na utabiliki. Nikushukuru sana mwalimu Yanga.
Karibu tena. Mimi hapa siku wangu hapa.
Karibu na vile umeona maji na hisi utakuwa unakuja kututembelea bwana.
Maji yenyewe GSM. Ghalib Said Mohamed tajiri namba 1 barani Afrika na Tanzania. Takunywa tu. Kila siku utakuwa napitia hapa.
Nikushukuru sana.